Leo tunaendelea na mada zetu na elimu mbalimbali za kuelimishana. Sasa siku ya leo nafikiri katika vipindi vilivyopita nilishawaelezeni elimu za majini, jinsi ya kumkabidhi mtu pete na jinsi ya kupata pete kwa kupitia njia za majini. Nafikiri kuna watu wengi wanaendelea kuniulizia maswali na wengine wanaendelea kupata huduma hizo, lakini hizi huduma zimekutana na changamoto kubwa sana. Inakutana na changamoto kubwa sana kwa sababu kutokana na dunia ilivyokuwa hivi sasa imekuwa ni na changamoto kubwa, kwa sababu kuna njia watu na wapa zinaenda zinakuwa saa nyingine zinakuwa na changamoto, inabidi warudi kwangu ili niwaelekeze upya. Sasa kuna kitu kimoja lazima mkielewe. Siku hizi kumetokea changamoto, majini yalikuwa yanatoa pete moja kwa moja, pete za mali. Majini wanatoa pete za mali moja kwa moja, lakini kumekuwa na changamoto ya kutokupata na pete za moja kwa moja kutoka katika tawala za kimajini, kwa sababu wanadamu tumekuwa tukiishi katika mazingira ambayo ni machafu sana. Tumekuwa ni watu ambao tunakuwa hatufuati, hatuishi katika mazingira yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unakuta majini wanakuwa kile kitendo hawakipendi. Mtu unapokuja kuomba pete ya mali au pete ya bahati au pete ya kufanya wewe uwe kiongozi, inatakiwa uwe msafi kiroho, kimwili au sio, pamoja na kiakili. Kwa hiyo wewe unapokuja katika tawala za falme za kimajini, unaweza hata usifike kwangu. Ukiwa huko huko unaweza ukaletewa pete moja kwa moja na tawala za kimajini, lakini ukiwa uko safi. Kwa sababu nasema hivyo, wengi nimewapa mazingira ya kuletewa pete hapo walipo, lakini changamoto zinazokuwepo ni usafi waliokuwa nao, inabidi warudi kwangu. Sasa wananipa mimi, nakuwa na majukumu mengi, wananipa changamoto ya mimi kudili na mambo yao wakati na mambo mengi. Lakini mimi lengo langu lilikuwa ni kwamba mtu ulipo hapo hapo uweze ukaletewa hapo hapo ulipo, ili uweze ukafanikiwa pasina na kunifanya na mimi nikawa bize niendelee kuhudumia watu wengine. Sasa nataka kuelekeza kitu kimoja. Inatakiwa ufanye nini ili upate pete ya moja kwa moja, ili kuondekana na ile changamoto? Nimeliongea hili mbele ya channel kwa sababu private anakuja mtu mmoja mmoja, ili mwe mnasikiliza huku mnafanya kwa pamoja, ili kuepusha kudili na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kuweza kwanza wewe ukawa ni mtu ambaye uhakikishe uko ni msafi. Na usafi ni upi? Kwa sababu mazingira ya mtu unaweza kuwa wewe sio mtu mwenye ibada, lakini inatakiwa baada ya hapo utarudi kwenye ibada ambayo inayotakiwa uifanye ili uweze kuwapendezesha wale majini wa mali, kwa sababu wanapenda mtu mwenye ibada. Kwa hiyo kitu cha kuandaa kwa haraka haraka ili upate pete ya moja kwa moja, inatakiwa uandae kitu kinachoitwa chano. Hiki chano ni chakula cha majini, kwa sababu unapokaribisha mgeni wako aje kwenye nyumba yako inabidi umwandalie chakula. Sasa hiki chano, chakula cha majini, unakiandaa vipi? Unatafuta chungu ambacho hakijapikiwa kitu chochote. Ukishatafuta kile chungu, una kile chungu ambacho kitakuwa kinabeba at least lita 5 au lita 5 ya damu ya ngamia, kwa sababu kwenye kile chungu kunatakiwa kuwe kuna damu ya ngamia ambayo unaiweka katika kile chungu. Alafu kwenye kile chungu utachukua mle mle kwenye ile damu ya ngamia utachanganya maji ya zamzamu. Kuna watu mnajua maji ya zamzamu yanapatikana, unayachanganya mle na mengine unayaweka kwa ajili ya kuoga wewe, ya kujitwarisha, lita kama 5 yale maji ya zamzamu. Alafu utachukua, kuna udi mmoja ambao unaitwa Sunflower. Sunflower ni uji mdu una marashi makali sana, utachoma kwenye chumba chako. Ukishachoma kwenye chumba chako, ina maana wewe, mimi sikuelekezi cha kufanya kwa sababu mahitaji yako ni pete. Utazungumza kwa mfano huu: mimi fulani bini fulani ninahitaji kuwa na mali, ninahitaji kuwa na ufalme, nataki mali yangu iwe inaongozwa na malaika ambaye atavalishwa katika tawala za pete. Kwa naomba malaika mwanajini atakayekuja katika tawala zangu awe ni malaika tutakayewasiliana kwa kutumia pete. Pete hiyo iwe na nguvu, nitakachohitaji chochote nikipate, nitakachohitaji chochote nifanikiwe, nitakachokuwa ninakiomba chochote nikipate. Kwa hiyo ninaomba malaika ambaye atakuwa kwenye pete aweze akaja akanifanikishia ilo swala langu ninalolifanya. Lakini kabla ya kufanya hilo zoezi utakuwa umeshaoga hayo maji ya zamzamu na umeweza umejifukiza huo ubani na udi.
Alafu utakuwa na hicho chungu cha damu ya ngamia umekiweka chini ya uvungu wa kitanda. Ina maana wewe ndani ya siku 7 unaweza ukaikuta pete imeshakuja kwenye hicho chungu saba, kwenye hicho chungu ulichokiweka kwenye uvungu. Kwa hiyo katika hizo siku 7 utakuwa kuna ndoto ambazo utakuwa unaziota, kwa sababu tayari umeshamkaribisha huyo malaika. Utaota ili utakapoipata ile pete uifanyie nini. Kwa hiyo utakuwa umepewa maelekezo ya kufanya moja kwa moja. Kwa hiyo kama utakuwa una sehemu utakayokwama, usisite kunitafuta. Usisite kunitafuta ili niweze nikakupatia maelekezo au niweze nikakukumbushia sehemu ambayo hujaelewa au kitu cha kufanya. Nadhani kwa uchache ni hayo. Nataka nikupe mafanikio ukiwa hapo hapo, nataka nikupe utajiri ukiwa hapo hapo, pasina kunionana na mimi wala nini. Fanya hizo gharama mwenyewe ukiwa huko ili uweze ukafanikiwa. Asanteni sana na endeleeni kusubscribe chaneli yangu ili uweze ukafikia kwenye hatima ya ndoto yako. Asanteni sana.